Kwandikwa akikagua barabara hiyo amesema wao kama serikali wanao wajibu wa kuangalia miradi inayojengwa na kupeleka huduma muhimu kama barabara, hasa kwa chuo muhimu kama hicho ambapo itawasaidia wananchi kupita kwa urahisi. Aidha, Kwandikwa amesema katika maboresho hayo ya barabara hayataweza kuathiri makazi ya wananchi waliopo pembezoni mwa barabara hiyo.
Na sisi kama serikali, sera yetu kwamba sehemu yoyote kutakapokuwa na mradi, sisi kama serikali tunakwenda. Kuwe na mradi wa taasisi kama hii, kuwe na miradi ya afya, kuwe na miradi ya mashule, na sisi tunao wajibu wa kupeleka huduma ya barabara kwamba wananchi maeneo yale waweze kupata pia barabara nzuri. Na mimi uwepo wangu hapa ni pamoja na kujionea mradi unavyoenda vizuri, lakini nimependa kuona maendeleo ya ujenzi wa barabara kuelekea kwenye hicho chuo ambacho kinajengwa. Ni chuo cha kisasa, chuo kikubwa. Hatuwezi kuwa na chuo kikubwa namna hiyo alafu kikakosa barabara za wanaokwenda kwenye kupata mafunzo chuoni wakakosa sehemu ya kupita. Kwa hiyo kikubwa mimi ni kuangalia maendeleo ya ujenzi wa barabara.
Naye msimamizi wa ujenzi wa chuo cha siasa cha Mwalimu Nyerere, Emmanuel Mtatifikoro, amemshukuru naibu waziri kwa kuwatembelea na kuomba mawaziri wengine kuweza kutembelea chuo hicho na kujionea juhudi za serikali yao.
Ninaomba nitumie fursa hii kuwaalika pia mawaziri wengine, jamani, mfike mje muone chuo chenu kinavyoendelea, kwa sababu hiki ni chuo cha chama na ninaamini kwamba mawaziri wengi karibia wote mmetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huu mradi unawahusu, tunahitaji sana mawazo yenu, tunahitaji sana sapoti yenu, tunahitaji mje mkaone, kwa sababu pia huwezi kujua labda ndio mtakuwa wanafunzi wetu wa kwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tengeni muda mpite muone maendeleo ya ujenzi wa chuo chenu. Lakini hata makada wa Chama cha Mapinduzi popote mlipo, tunawakaribisha sana, tengeni muda wa kuweza kufika na kuja kuona jinsi ujenzi na uanzishwaji wa chuo chenu cha Mwalimu Julius Nyerere kinavyoendelea. Asanteni.
Kwa upande wake, mwananchi aliyekuwa karibu na eneo la tukio ameipongeza serikali kwa uamuzi na kuishukuru kuamua kuweka lami katika barabara hiyo ambayo imetelekezwa kwa muda mrefu.
Huu mradi tumeupokea kwa heshima na taadhima kutokana na viongozi wetu bora wametuletea mradi huu, na sisi tuko katika furaha kubwa sana. Kwa hivyo tunaomba maendeleo yenu mnayotaka kusaidia katika upande wa barabara, tumefurahi na tuko katika heri njema.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.